Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, nishati imekuwa kiungo muhimu katika maendeleo ya kijamii kutokana na uchumi kuongezeka na jamii kujitafutia kipato ili kukuza uchumi binafsi na pato la taifa kiujumla. Nishati imekuwa na uhitaji mkubwa katika jamii, hasa mahospitalini, vyombo vya habari, bila kusahau wafanyabiashara mbalimbali, watu wa stationari, bucha, saluni za kiume na za kike na maeneo mengine mengi. Nishati ya umeme imekuwa ni kichochezi kikubwa cha maendeleo ya uchumi. Hivi karibuni kumekuwa na changamoto ya nishati katika maeneo mbalimbali nchini. Changamoto hiyo imepelekea baadhi ya shughuli za kiuchumi kusimama na wakati mwingine kipato kushuka, hasa hasa kwa wafanyabiashara na watu wengine wenye kutegemea umeme ili kuweza kuendesha maisha yao ya kila siku bila kusahau familia zao. Hivyo kutokana na hali hiyo, baadhi ya wananchi wamehoji na kutoa maoni yao ni kwa namna gani umeme umekuwa changamoto katika shughuli zao za kila siku.
Kwa majina naitwa Samuel Biseko, niko maeneo ya Bwiru Ziwani, nafanya kazi ya ukinyozi. Tatizo kubwa la umeme linatokea mara kwa mara, umeme unakuwa unakata mara kwa mara na hauna siku maalum wala muda maalum wa kukata. Japo kuna siku baadhi unakuta serikali inatoa taarifa kuwa itakata muda fulani na utarudi. Lakini kuna muda wanaweza wakatoa hiyo taarifa na isiwe sahihi, wakasema unakata muda fulani, muda fulani utarudi, ikawa sio hivyo, yani ukakata masaa mengine na ikarudi muda mwingine. Kwa kuangalia affect kubwa ya umeme inavyotu affect hasa kwa sisi wafanyabiashara ambao tunategemea umeme, inatu affect sehemu kubwa sana. Tena ukiangalia kwa kipindi hiki umeme umekuwa wa shida sana, na ukiangalia kwa sisi ambao tumeajiriwa, kuna muda inabidi urejeshe hela ya bosi, alafu unajikuta umeme unakuwa ni wa shida. Kwa hiyo inatupa changamoto kubwa sana. Wito wangu kwa serikali ni kwa tunaomba wapambanie hili, kwa sababu sidhani kama ni jambo ambalo ni gumu sana, na hapo nyuma lilikuwa vizuri. Na tunaona tu ni hapa tuseme mwaka huu ndio imekuwa gumzo zaidi kuliko kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali jaribu kujitahidi itufanyie wepesi kuhusu hili swala la umeme, ili wengine ambao tuna nia ya kutimiza ndoto zetu kupitia nishati hii ya umeme, basi iwe rahisi kutimiza ndoto zetu.
Mimi kwa majina naitwa Beatrice Cosmas au Mama Maingu. Changamoto ya umeme inatuathiri kwa kiasi sasa sisi wafanyabiashara, kutokana na natumia mimi nafanya biashara vinywaji. Vinywaji vinakuwa havitoki kwa sababu ya umeme. Vinywaji vinakuwa vya moto na unakuta na mteja naye anataka vinywaji vya baridi kutokana na joto lililopo. Vingine na biashara nyingine ya kuendesha mabonanza haya yanahitaji umeme na yenyewe hayapatikani, na penyewe nayo ni changamoto, majumbani hivyo hivyo. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana ukienda kwenye upande wa umeme. Wito wa serikali tunawaomba watusaidie ili waweze kuturudishia huduma ya umeme. Maana saa nyingine umeme unaweza ukaona tu umekatika pap, vyombo vinaungua, yani uelewi. Bora hata wangekuwa hata wanatoa taarifa leo umeme tunakata, unakuwa umefanyaje, umejipanga. Lakini sasa unakuta tu ni umeme umekatika pap, uelewi umeme umekataje, mara umerudi, mara hivyo, yani mambo hata hayaeleweki. Tunaomba serikali wajitahidi kurekebisha hilo swala. Hatujui tatizo ni nini, hawasemi. Hata tukielewa hapo tunaweza tukasema kuna tatizo moja, mbili, tatu, tujue jinsi ya kujipanga na katika biashara zetu. Mimi maoni yangu ndo hayo.
Kwa jina naitwa Loveness Kabati sana. Huku tuna tatizo ya umeme, umeme katika, ukikatika kama ni mchana, unarudi kesho mchana. Kwa hiyo tuna wanafunzi, tuna watoto. Watoto usiku ni kulia, wanafunzi wanaenda nguo hazijanyoshwa. Kama hivyo akirudi ndo matatizo.
Unakatika, ukisharudi ndio hivyo unaunguza vitu ndani. Kwa kweli ni shida. Tuwekeni umeme.
Kufuatia adha hii ya ukosefu wa umeme, Inland TV imemtafuta Amon Michael ambaye huyu ni mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja kutoka shirika la umeme TANESCO mkoani Mwanza kutoa ufafanuzi juu ya kukatika katika kwa umeme. Kulikoni?
Kwa majina anaitwa Amon Michael Bidebuye, ni mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja mkoani Mwanza, TANESCO. Moja kwa moja nimeona leo nitoe taarifa na kuelezea kwa nini umeme unakatika katika. Umeme unakatika katika, kuna aina mbili za makatizo kwanza za umeme. Kuna katizo lililopangwa na katizo ambalo halikupangwa. Katizo lile lililopangwa linaweza kawa limesababishwa na mtu labda ni zile la dharura. Tunaposema la dharura maana yake ni nini? Kwamba inaweza ikatokea nguzo ikaanguka au mashine umba ikapata hitilafu au waya ukakatika, hizo ndio za dharura. Au mtu alikuwa anaendesha gari akagonga nguzo, hizo ndio tunazozungumza za dharura. Lakini ile ambayo imepangwa ni ile ambayo tumeweka mipango kabisa kwamba Jumatano au Alhamisi tutafanya matengenezo kinga, tutafanya matengenezo. Yale matengenezo yanasababisha ili umeme upatikane wa uhakika. Sasa au tunaunganisha mteja mpya. Ndio hiyo ni iliyopangwa. Na namna gani unaweza kuzitofautisha? Moja itatolewa taarifa, nyingine haitolewi taarifa. Ile ambayo unaona kabisa imetolewa taarifa halafu ikaja tofauti na ile taarifa, basi ujue hiyo ndio dharura imejitokeza. Sasa ni kwa nini umeme kwa sasa umeme unakatika katika mkoani Mwanza? Kuna sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza inatokana na athari za ukame, za mabadiliko ya tabia nchi. Kumetokea mabadiliko ya tabia nchi na kupelekea ukame kwenye mabwawa yetu. Nadhani hata TMA walitangaza na kila mmoja najua anafahamu kwamba kulikuwa na kipindi ambacho mvua hazikunyesha. Lakini pia jambo lingine ambalo limesababisha ni ongezeko la mahitaji ya wateja. Wateja walivyoongezeka inasababisha mahitaji yaongezeke. Kwa mfano, kwa hapa mkoa wa Mwanza tumepata wateja wakubwa wawili wanaotumia umeme, wanaohitaji umeme mwingi. Tunaye mteja mkubwa mwenye kiwanda cha steel, Nyakato Steel. Nyakato Steel alikuwa anatumia megawati 6. Sasa hivi ametengeneza kiwanda kingine kikubwa ambacho kitakapokamilika kabisa na kuanza kuoperate kitahitaji megawati kama kati ya 25 hadi 30. Unaweza ukaona namna zinavyoongezeka. Sasa maongezeko kama hayo ndio hayo hayo ambayo tumejipanga vizuri, serikali imejipanga vizuri na imeendana na bwawa la Mwalimu Nyerere. Ndio maana unaona bwawa la Mwalimu Nyerere liko pale kutatua changamoto ya upungufu wa umeme. Sasa kwa sasa hivi ambapo kumetokea upungufu wa umeme, tunakwendaje? Tunatokaje? Kuna mambo makuu mawili ambayo tunatakiwa tufanye sisi wateja. La kwanza, washa umeme pale unapouhitaji. Yaani kama nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba matumizi bora ya umeme yatatusababishia watu wapate huduma ya umeme vizuri. Kwanza, kama tutazima taa tunapokuwa tumeenda makazini na nini, ina maana yule anayehitaji sasa ule umeme, zile taa ambazo zilikuwa zinawaka bila kutumika, atatumia yeye ambaye anatumia kwa muda huo. Kwa hiyo mpango huu unaweza ukasaidia ukaleta watu wakaendelea kutumia kulingana na hayo mabadiliko. Kwa hiyo ninashauri tumia umeme pale unapouhitaji. Kama umeme hauhitajiki, usiwashe wala usitumie ovyo ovyo. Kwa kufanya hivyo itatusaidia. Kwa mfano, kuna watu wa kijijini kule, wao ni taa moja. Sasa wewe uliacha taa 7 zinawaka. Sasa huoni kama ukizizima yule naye atatumia hiyo taa moja, taa mbili za kwake. Kwa hiyo umeme utatosha tu. Lakini la pili, tunatarajia bwawa la Mwalimu Nyerere liwe linakamilika hivi karibuni, na tunatarajia kwamba likishakamilika litakuwa litazalisha umeme wa kutosha. Ila sambamba na hivyo kuna miradi mingine kama mradi wa Rusumo ambao unatarajiwa kuingia hivi karibuni, megawati 27 zitaruhusiwa kuingia kwenye Gridi, na hiyo itakuwa imekuja kupunguza yale makali ya upungufu wa umeme. Sasa tumefanyaje ili wateja wetu waweze kuendana na hii hali ya changamoto ya upungufu? Moja, tumeamua kuweka ratiba ambayo itawasaidia kupanga mipango yao. Ratiba hii itawawezesha wateja kujua wakati gani ana umeme na wakati gani sina umeme na nifanye nini. Kwa hiyo tukifanya hivyo, kila mteja atapata huduma yake ya umeme. Kwa hiyo ninaomba sana, na tumejipanga vizuri, TANESCO tuko vizuri kwa ajili ya kuifuata hiyo ratiba ili angalau wateja waweze kuendelea kuzalisha na kuweza kupata maendeleo. Maana umeme ni maendeleo.
Mbali na ufafanuzi wa kukatika kwa umeme, mkuu huyu wa kitengo cha huduma kwa wateja anatoa taarifa kwa wananchi wanaotumia umeme juu ya mikakati walionayo kama shirika.
Kwanza niseme nina mambo makuu mawili ambayo sasa hivi shirika linafanya. La kwanza kabisa, ukiona miundombinu haiko salama, haiko vile ambavyo umeizoea kuiona, unatakiwa utoe taarifa kwenye namba yetu ya huduma kwa wateja ambayo ni 0748 5500. Hicho ndiyo cha kwanza kabisa, tupe taarifa tutakuhudumia. Na uzuri sasa hivi tumeboresha huduma zetu ndani ya dakika ndani ya masaa mawili lazima ya huduma huu umepata, lakini tunataka twende mpaka upate ndani ya nusu saa uwe umepata huduma. Kwa nini? Tumefanyaje? Sasa hivi tumekuja na mfumo mpya ambao mafundi wetu wanakuwa kwenye mitaa, kiasi kwamba ukishatoa taarifa tunapata hiyo taarifa hapo hapo na mafundi wanafika muda huo huo. Kwa hiyo tumeweka tunasema huduma viungani, yani tumeweka viunga, tumeweka maeneo huduma mitaani. Umeona eh? Tumeamua kuweka watu huko mitaani kuliko kuja mpaka uje TANESCO ufanye nini. Kwa hiyo ukitoa tu taarifa tayari tuko hapo, ndani ya nusu saa umepata huduma. Na hii kwa kweli huu utaratibu nauona kama ni mzuri sana na tutaona tuwahudumia. Lakini kubwa zaidi ambalo ni lingine tunaendelea kuboresha, tuna mfumo tunakwenda kubadilisha hizi mita za ruku ambazo zinaanzia na 04 na 05. Hizi mita kulingana na teknolojia tunayokwenda kuanza mwezi wa 11, yani zitafanya kazi, lakini teknolojia tunaendelea kuwa na teknolojia ya kisasa, kwa sababu shirika la umeme nadhani ni moja ya shirika ambalo linafanya mabadiliko makubwa. Tulianza na mita za kuzunguka, lakini sasa hivi tukaja na ruku, tunatoka kwenye ruku sasa tunazidi kuboresha zile huduma za kwenye ruku. Kwa hiyo ili huduma hiyo wote wateja wote wafurahie, tunakwenda kuzibadilisha mita zote zinazoanzia na 04. Yaani ukishaona mita yako inaanza na 04 na 05, unaomba ufike TANESCO ili uweze kubadilishiwa hiyo mita na uweze kuendelea kufurahia huduma zetu. Yaani hakuna mgao, ni upungufu wa umeme. Hakuna mgao kabisa, ni upungufu wa umeme ambao yani kwa wastani kama umeme ukipatikana wa kutosha, muda huo huo na zoezi hili linaisha. Kwa hiyo hii ratiba tunaitoa, ndio maana unaona tunatoa ya wiki, tunatoa ya siku tatu, kwa sababu siku mvua zikinyesha tu kwenye mabwawa yetu tayari mgao haupo. Kwa hiyo yani unavyosema wewe ni mgao, upungufu wote haupo tena. Kwa hiyo hii ratiba itakufa hapo hapo. Hata leo kwa mfano hali ikawa nzuri, mabwawa yetu yakajaa, yakazalisha, hapo hapo na ratiba imeisha.
Mtazamaji wa Inland TV kupitia Inland Media TZ, haya ni machache kati ya mengi uliotamani kuyafahamu kutoka kwa mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja TANESCO. Mwisho wa kutazama kipindi hiki ndio mwanzo wa kukuongezea taarifa mbalimbali. Nikusihi uendelee kusubscribe channel ya Inland Media TZ ili uwe wa kwanza kupata taarifa na vipindi mbalimbali. Kwa niaba ya wenzangu Privatus Prudence, Jackson Cosmas na Oprah G, mimi ni Samuel Chem. Tukutane wakati mwingine.